Kwanza niweke sawa kumbukumbu katika mchezo wa kwanza sisi na Simba, kama unakumbuka, ndio ulikuwa mechi ya kwanza ya kufungua dimba katika mji wa Musoma. Tulifungua na Simba mechi ya kwanza kabisa katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na katika mchezo huo tulitoka bila bila, hatukufungana, na mwisho Simba wakapata pointi moja ugenini na sisi wenyeji Biashara United tukapata pointi moja kwa Simba. Lakini niweke pia sawa kumbukumbu kwamba katika muda wote kwa misimu mitatu sasa tumecheza ligi kuu, tumecheza na Simba mara zote, hatujawahi kupata ushindi kwa Simba. Badala yake tumepata sare. Ile ya kwanza ya msimu huu ilikuwa ni ya pili. Sare ya kwanza tulipata hapa Dar es Salaam. Sasa tuna rodeni kubwa sana kwa wadau kwamba hatujawahi kuifunga Simba kwa muda wa misimu mitatu. Tunahitaji basi kesho na sisi tuweze kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wa kwanza kuifunga Simba hapa nyumbani Dar es Salaam, akiwa nyumbani kwake Simba.
Tegemea kuvunja rekodi.
Lazima tuvunje rekodi, ni wakati wa kuvunja rekodi.
Unaiona kama nafasi ya kuvunja rekodi pale kwa Mkapa?
Nafasi ipo, ule ni uwanja tunaotumia wote, uwanja unaoingia Simba na ni uwanja unaoingia Biashara, ni uwanja ambao tunaofahamu, tumeshakwisha kuitumia, tumeshakwisha kucheza mechi nyingi za saa moja. Kwa hiyo hakuna kitu kipya tena, badala yake ni kuwakilisha kile ambacho kila mtu amefundishwa na mwalimu uwanjani siku ya kesho, kwa kila mchezaji atakayepata nafasi. Na morali iko juu kabisa ya wachezaji, hakuna mchezaji ambaye hana morali, kila mchezaji ana morali ya kutosha kabisa kabisa kukabili mchezo wa kesho.
Mchezo wenu ni saa usiku, ninyi mazoezi saa jioni. Hamna athari kwenye mchezo?
Hamna asali yoyote. Sisi huwa tunafanya mazoezi asubuhi, tunafanya mazoezi saa 8 mchana, tunafanya mazoezi saa 10, tunafanya mazoezi hata usiku. Hayo yote tunafanya kwa sababu sisi ni timu ambayo tunaweza tukacheza wakati wote, mazingira yoyote na muda wowote. Kwa hiyo tuko tayari kucheza saa 1 licha ya kwamba tunafanya mazoezi sasa saa 11, lakini tunajua hali ya hewa ya Dar es Salaam tunaifahamu, tumekaa Dar es Salaam kwa muda mrefu, tunaijua Dar es Salaam vizuri, hakuna utata wowote.
Simba wa kimataifa na exposure ya kucheza mechi kubwa, kuja kucheza na Biashara United, unaona itakuwa mechi aina gani?
Huwezi kulinganisha mechi za kimataifa na mechi za ligi kuu ya Tanzania. Na nataka nikuhakikishie kwa uzoefu nilionao mdogo, hauwezi kulinganisha. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba umefanya vibaya kule au umefanya vizuri kule, basi itakuwa ni historia inayokuja kuakisi matokeo ya ndani ya ligi ya nyumbani. Hapana kabisa. Ligi ya nyumbani ina kanuni zake, ina njia zake, ina mambo yake mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukatesa kule hata Manchester, lakini ukija hapo unasumbuliwa na timu ambayo huwezi kutarajia. Kwa hiyo ligi hii ni ligi ya mipango, ni ligi ya mikakati na inategemeana na maandalizi ambayo ulionayo. Kwa hiyo tunajuana Watanzania, tunajuana vizuri.
Shukrani.